Yes sir. Alobo Vibes TV kwa mara nyingine tena, naitwa HBOG, behind the camera nipo na Chaupole. Hii hapa haijawahi kutokea kwa hapa kwetu. Nahisi kuna movie ambayo ikiwa ndo mara ya kwanza unaifuatilia au ambayo hujawahi kufuatilia, ulizia basi kwa washikaji ambao ni wafuatiliaji wa movie, watakuambia kipi ambacho labda wanakiona kama picha kutokana na washikaji wawili ambao wamekaa mbele ya skrini za kamera zetu kama Alobo. Squid Game ni movie fulani ambayo imetrend sana ulimwenguni pote, lakini pia kitu cha tofauti naishi na washikaji ambao umeona wamevalia jezi fulani hivi ambalo liliwahi kuonekana kwenye moja kati ya movie ambazo zimefanya vizuri sana duniani ni Squid Game, na nataka nizungumze na blaza ambaye au niseme mabrazas wote ambao wako mbele ya skrini za kamera zetu kuhusiana na vazi ambalo wamelivaa, lakini pia kuhusiana na maski ambazo ziko usoni mwao. Hichi hapa ni kitu ambacho ni cha tofauti na ndo mara ya kwanza wanaonekana kwa hapa kwetu. Mzee baba, ni aje?
Fresh unyama.
Mzima? Yes, sir. Kutokana na vazi labda, ili vazi lilitokana na nini, labda unaweza ukalizungumziaje, sababu ni nini?
Ili vazi tumeshonesha kwa kuwa sisi ni wapiga picha.
Okay.
Wale wengi wananifahamu.
Yes.
Ya, na kwa ambao hawajanijua mimi ni Van Tolo.
Okay.
Ya, ni kwamba ili vazi kipindi ambacho Squid Game imetoka namba 2, sasa watu walisema sana, nyinyi kama mnajua kupiga picha, kama nyinyi ni mamodo, kama nyinyi ni watu wakubwa, pigeni hii picha.
Okay.
Sisi tukasema kwa kuwa comment zimekuja karibia 4 hivi 5, tukawakilisha uongozi tukasema, bana, mbona watu wanadai hii picha tuipige afu inahitaji mavazi.
Yes.
Walioko Marekani wakasema mavazi shilingi ngapi? Tukawaambia bei, tutashonesha. Basi wakawa wametuma hela, tukashonesha na tukapiga picha. Na kwa ambao wanataka kuona hiyo picha waingie ukurasa wangu wa Instagram, waandike Van Tolo, watazikuta kule.
Yes. Kabisa.
Yeah.
Lakini pia nimeona kwenye movie ya School Game, ni movie fulani ambayo inafanya poa na nini, harakati labda la pia kuonekana kwenye ile movie labda zilikaaje?
Harakati baada ya wale majamaa wenye ile movie kutuona, walitutafuta baada ya kuona zile mavazi.
Okay.
Mwamba akasema kwa kuwa anaona kama vile vifaa ambavyo mnavyo viweze vikaendana na movie yangu na naweza ikauza, basi nahitaji tufanye kazi.
Okay.
Basi tukaongea na uongozi, tukawaambia kiasi ambacho wanapaswa kutoa, ndo tukaenda kuua.
Kabisa.
Yeah.
Ina maana kutokana na labda na kudesign nguo, maski imegharimu kama ngapi?
Kwa nguo naweza nikasema ni 150,000.
Okay.
Yeah, lakini kwa maski zenyewe nimedesign mwenyewe, wananijua kwa mambo kama haya.
Kabisa.
Yeah.
Nilivyoona kwa mara ya kwanza picha nikasema da, mbona jamaa amekaa kama yule front line wa kwenye Squid Game. Labda tukae hapo hapo, ina maana washikaji pia waliwacheki baada ya kuona picha ndio ikakuwa kama na hivi.
Yeah, sasa sijui kama watakuwa walikuwa wameandaa movie kabla, lakini naona kama vile kabisa hata movie yao wenyewe ilikuwa imejipangilia kama inavyoitwa yenyewe, yani na jina lake vile vile.
Kabisa.
Yeah.
Movie ndio ilikuwa inaitwa School Game au ilikuja School Game baada ya kuona picha yenu au kuona ile picha ambayo mlikuwa mmepiga mmevalia nguo kama na hizi?
Hapo sasa no, siwezi nikaelewa. Yeah.
Okay. Yes, kwenye movie labda umepenya na sini ngapi au nyote kwa pamoja labda mmepenya na sini ngapi kwenye movie?
Kwenye movie naweza kusema ni scene kama 5 hivi. 5 sana ni sehemu ya utekaji nyara tu.
Okay.
Yeah.
Yes, sir. Kuna sehemu pia umecheza pale mwanzoni, nahisi ilikuwa ni episode namba 1, mmecheza na mzee fulani afu alikuwa na kibegi hivi mkamteka nyara na nini kitu kama na kile. Yule mzee naye ni mmoja kati ya wanakundi wenu ama vipi?
Yule mzee ndo kazi zake zile. Yule mzee anatafuta ugali kwenye miziki utamkuta. Miziki ambayo inahitaji wazee wa busara kama wale.
Okay.
Mpaka kwenye movie kule ndo maana walimtafuta kwa sababu ni mzee ambaye anapiga tu dili sana.
Kabisa.
Yeah.
Yes, sir. Ulivyopata idea labda ya kucreate kama kitu kama na hichi hapa, ilikaje? Labda ulionaje ugumu labda kwenye maana kidogo maski watu wanajiuliza ni material gani ambayo yametengeneza maski kama na hii, maana ni kabisa yani umeisample kama jinsi inavyoonekanaga kwenye movie ya Squid Game, labda ni material gani ambayo ilitumika sana?
Yeah, material ni kwamba ningeweza kutengeneza za kwenye maplastiki, maana ndo vitu ambavyo nimezoea. Maplastiki waga natumia sana hizi nani, wanatumia sana hii milingoti.
Okay.
Au naweza nikatumia tu kiplastiki chochote ambacho naona kinaweza unaona kuna plastiki zinatofautiana. Kuna ambayo ukiweka kwenye moto inaungua.
Yes.
Kuna nyingine ukiweka kwenye moto inajikunja form ambayo unaitafuta wewe. Asema sasa nikaona ni vitanisumbua sana kwa kuwa picha tulikuwa tunataka tuipige mapema. Sasa hii material ambayo nimetumia hapa ni mabox.
Okay.
Ya, hapa ni family box.
Kabisa.
Yeah.
Okay, ukapiga rangi na nini?
Rangi na yenyewe tukanunua tukaweka fresh.
Yes sir.
Changanya changanya magundi na mengineyo. Labda Van Tolo, kutokana na hii idea na ulivyopiga ile picha kwa mara ya kwanza kabla ya kuzama kwenye school game, ni comment zipi ambazo ulikutana nazo sasa kutokana na picha baada ya kukamilisha, tofauti na jinsi watu walivyokuwa wanazungumza kama unaweza?
Ni kwamba watu waliona, waliokuwa wanasema, unajua mtu akiwa anasema kitu hauwezi afu akashangaa umeweza, lazima ajiulize sana.
Kabisa.
Waliona wakasema hakika kwenye idea nyinyi mshamaliza, na tuzo zingine mpewe tu, kama mtopewa mtakuwa umeonewa.
Okay.
Kuhusu mengine wawaachie mambo ya idea.
Kabisa.
Yeah.
Sasa kwenye school game ni umesema kwamba kuna sini 5 ambazo umezicheza pale. Ukizingatia pia ndo movie yako ya kwanza au kuigiza ama vipi?
Yes, naweza nikasema ni movie yangu ya kwanza.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Kutokana na kazi ambayo ulifanya kwenye school game na kutokana na igizo kama jinsi unavyoona, ni kitu gani ambacho unachoona labda kama faida kutokana na kazi uliyoifanya kudesign vitu kama na hivi, lakini pia kutokana na kukuza kazi zako au kuhitajika kwenye movie zingine, ni kitu gani ambacho labda unachokiona?
Unajua bro, kwenye haya mambo ya umodo hasa kwa hapa kwetu nyumbani, walio wengi wanafanya ila hawaelewi wanachokifanya.
Yes.
Yaani kuna ambao akipata nguo yeye ndo anaenda kupiga picha.
Okay.
Kuna mwingine vikija kichwani anaingia zake kwenye maji, anavua nguo ya juu, anapiga picha. Ila picha ni maandalizi, na kwa sisi wana mitindo HD, yaani sisi kundi letu tunaitwa wana mitindo HD.
Yes. Okay.
Huwa tunapiga picha kwa malengo, hatupigi ili tupige. Tunapiga kwa malengo na mafanikio tunayaona.
Okay.
Japo mafanikio yapo tofauti sana, ndo kama hayo mpaka tunakuja kutafuta kisa movie, tunatafuta kisa muziki, mafanikio tunayaona mengi sana.
Yes. Okay.
Yeah.
Yes, iliwagharimu muda gani labda kwenye kutengeneza nguo, kwenye ku create vitu kama na hivyo kama mask nini?
Kwa nguo tulimpatia fundi, alitumia kama wiki nzima cause alikuwa na matatizo, akapata msiba. Na sisi hata kwenye siku tatu angemaliza, lakini kutokana na msiba akawa kwanza ametustopisha, na sisi tukamuelewa.
Yes.
Yeah.
Okay. Pia kwenye kazi ukiangalia pia kwenye movie kuna baadhi ya vitu ambavyo labda watu wamevutiwa navyo kwenye kasha. Unahisi pia kwenye kuangalia jinsi gani ya makubaliano na yule ambaye ni msimamizi, labda msimamizi wa kundi anaitwa nani
Msimamizi wa kundi letu ila la foto.
kule kwenye igizo, kutokana na movie sasa ile ya school game?
Kule kwenye gizo siwezi nikajua msimamizi wao, kwa sababu mimi niliitwa tu nyumbani njoo.
Kabisa.
Yeah, ina maana sasa labda mengine wanajua wao kule.
Okay.
Yeah.
Yes, movie ilivyotoka ulionaje mapokezi ya movie?
Ni kama mapokezi kama unavyojua waliweka sherehe. Ya, na sherehe ilienda vizuri sana, mapokezi yalikuwa makubwa. Niliamini kweli watu wanapenda movie kwa sababu ni vigumu kuweka watu kwenye party afu ukawawekea TV pale mbele. Ukawekea TV pale mbele ukawaangalia, jamani kilichotuleta hapa ndio hicho hapo mbele. Kaeni kimya muangalie movie.
Kabisa.
Na waliopo wote nje waingie ndani. Kweli blaza, watu waliingia ndani, walikaa walitulia mpaka mwenyewe nikashangaa. Yaani kama vile tupo kwenye ukumbi fulani hivi. Wakaangalia pale, episode ya kwanza ikawa imeisha.
Yes.
Watu walifurahi sana, wakaanza kuambia postini sasa tunawasubiri mposti.
Yes.
Wakawa wanaelesha huku.
Okay.
Yeah.
Labda kuwepo labda na maulizo ya yule ambaye amevalia, wale ambao wamevalia maski kama wale washikaji ambao tunaona kwenye Squid Game ni akina nani, vitu kama hivyo havikuwepo.
Nahisi wale wengi walikuwa wanatujua pale. Ilikuwa wakiona sini yetu pale wanashangilia, namkubali sana mwanangu Van Tolo, sijui nakubali sana wana mitindo. Mambo kama hayo.
Kabisa.
Yeah.
Yes, sir. Unahisi pia kutokana na hii idea, maana idea ni nyingi ambazo ushagawahi kuzifanya. Idea kama na hii labda ilikuletea connection zipi zingine labda kwa upande wako baada tu ya ile movie kutoka na wale ambao walijua kweli kazi ya Van Tolo?
Connection zimekuja nyingi sana. Connection ndio nikwambia connection zinakuja. Hata mimi naweza nikawa sizielewi, ila connections zinakuja kwa sababu ukiangalia mpaka sasa nina wazee watatu, wawili wa Marekani, mmoja wa umu. Watu ambao washanitafuta niwafanyie vitu vyao, niwapromotie, niwafanyie nini.
Okay.
Kuna wengine mpaka sasa hivi kama unavyoona kuna tenda nyingine ambayo imenijia. Kuna tenda nyingine ambayo imenijia, najua mtaiona hivi soon.
Kabisa.
Yeah.
Yes, sir. Kutokana na kazi yako sasa Van Tolo, hadi kufikia sasa hivi wewe ni modo mzuri sana ambao unafanya kwenye kundi la HD, sijui kitu kama na hicho, wana mitindo HD. Ni idea zipi zingine ambazo pia uko nazo? Maana ukiangalia vipaji vyako ni vingi sana, wewe ni designer, vitu kama na hivyo. Ni idea zipi zingine ambazo unazotamani kuzifanya hadi kufikia time hii hapa? Mimi nafikiri mara ya mwisho tulizungumza ukasema kwamba kuna idea ambayo uko nayo ya ku design drone na nini, imefikia wapi labda?
Ni kwamba nilianza kutengeneza hiyo drone, nilifika mahali pakubwa.
Ambapo mwenyewe nilifurahi kwa sababu ilifika mahali ikawa inapaa, nikicontrol kwa remote inakubali.
Yes. Okay.
Kilichonikosea ilikuwa ni betri.
Yes.
Betri ilikuwa haina nguvu ya kuinua. Nikawa nimeiweka ndani hivyo, sema ndio hivyo, changamoto hazikosagi, vitu vikawa vinakuja vinaingiliana. Nikajikuta tu ile mudi kwa gisi kitu ukiwa na shauku ya kutengeneza hapo hapo, kwa kadri kitavyozidi kukawia na ndio gisi unazidi kupoteza ile mudi ya kutengeneza.
Kabisa.
Vikawa vimenitoka toka kidogo kidogo, ila hata sasa hivi nikipata nafasi na nguvu naweza tena nikatengeneza.
Kweli.
Yeah.
Yes, asante sana Van Tolo na hongera sana kwa wale ambao wanakufuatilia. Mtazamaji wa Alobo Vibes TV, nahisi tunapiga mastori na Van Tolo, lakini pia kakangu upande wa pili, brother ni aje?
Safi kaka, mzima kabisa.
Mzima. Maana unatisha.
Ah, kawaida tu.
Yes sir. Hivi kweli unaona vizuri? Maana kwa mbali mtu anaona kama uoni yani.
Brother, nakuona mzee mpaka sindano.
Ah, naona vizuri. Yaani hapa
Da, hapo unaona fresh.
Kwenye haya matundu matundu hapa tunakuona mzee.
kila sehemu hapa naona vizuri tu.
Kabisa.
Eh.
Da, ilikuwaje? Wewe ile mask ulisoma vizuri hadi you create, yani imekaa yani kwenye mkao fulani hivi, yani utasema da ndo ile ile mask. Hivi kweli ile idea yani mpaka ukaangalia. Ili maana ile pale ilikuwa haina sehemu fulani hivi ambako labda unaweza kusema macho yamekaa hapa.
Yeah, kukitia ile maske imetengenezwa kwa kitu kama vile kuna kama nyavu hivi. Unaona ukiangalia kwenye redio.
Yes sir.
Redio hii sehemu ya kutolea sauti kuna ile nyavu ya chuma ambayo iko pale. Ukiangalia ile maski imetengenezwa kwa design ile pale.
Okay.
Sasa mimi nimejaliwa sana kuona kitu mara moja na nikakielewa moja kwa moja, nikajua hapa wametumia nini, hapa wametumia nini.
Kabisa.
Yeah.
Da, yani kitu ambacho hujawahi kukigusa labda. Yani kwa kuangalia tu kwa mtazamo hata kwenye movie nini unaelewa.
Hakika waga na hiyo nyota sana hiyo fan.
Kabisa. Da, hakika wewe ni genius.
Yeah.
Eti mwamba, yani sauti haisumbui nini, unaona fresh.
Ah, kila kitu naona vizuri kabisa. Eh.
Da, joto.
Eh, joto kali kabisa.
Joto kali mzee.
Kweli.
Eh.
Okay, asanteni sana ndugu. Pia kutokana na kile ambacho watazamaji wanaenda kukiona na nini, labda watu hawaelewi. Je, huyu ni Van Tolo ama vipi mwanangu? Hebu toa maski kidogo wakuone. Ndo mwenyewe yani joto hapana mchezo yani. Da, hatari. Ila mwamba, hongera sana.
Asante blaza.
Umetisha sana.
Asante.
Okay. Kitu gani ambacho ungetamani kuambia wale watu ambao wana idea yao labda ambao wanaona pia nilikuwa natamani kitu changu kikae hivi lakini naona kidogo labda kinaweza kikasumbua, maana idea ni kubwa sio poa. Unaweza kuwaambia nini au unawakaribisha kwa namna gani wale ambao wanatamani kufanya kazi zingine ambazo ni tofauti na hizi?
Blaza, wajitume, unajua kila kitu ni kujituma. Na kama sasa hivi Nyago kwa mahali fulani kwa sababu amejituma, na ile ambalo niliongea kuwa yeye haogopi ipo wapi, haogopi ipo mazingira gani, yeye anafanya kazi. Na kweli ukiangalia ile kujituma kwake mpaka sasa yupo mahali pazuri sana. Kwa hiyo kila kitu ni kujituma na ni kuwa na ndoto. Unaweza ukajituma afu una ndoto unakuwa unapotea. Inabidi kwanza kitu uwe na ndoto nacho. Yeah.
Okay. Lakini pia wewe unahisi ndoto yako ni kufika wapi?
Mimi ndoto yangu kama hii hapa, hii mambo ya photo manini, nimejikuta tu nimependa, ila haikuwa eti ni ndoto yangu na halikuwa hata wazo langu hata siku moja.
Okay.
Bali tu kwa jinsi kuishi hapa, kuangalia watu wanaojishughulisha nao, nikajikuta tu nimeanza kupenda penda mpaka sasa hivi najikuta kabisa nimejikita sana. Mpaka sasa hivi watu washaanza kuni, yani mpaka watu sasa hivi wananiheshimu.
Okay.
Juzi natembea tembea kidogo nakutana na mtu fulani ananitumia video, eti hivi hapa mlikuwa mnaenda wapi? Mimi sielewi, nilikuwa natembea zangu naona kumbe mwamba alinichukua video, sielewi.
Okay.
Nikaogopa nikasema, kumbe ndio star unakuwa hivi, mtu inabidi aone jiangalia hata njiani kwa kutembea. So inakuwa utani mwingi.
Kabisa.
Sasa kama mtu amekuchukua hivi, sasa ukiwa kwenye mautani utani ya kurukaruka kukimbia unakuta unapoteza.
Okay.
Yeah.
Kabisa yani. Okay. Pia kwenye kazi pia ukizingatia kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanakuwa wanajiuliza, labda unakuta msanii idea yake alikuwa anataka mimi kwenye nyimbo yangu nifanye hivi, labda upande wa shooter naye pia akawa ameishiwa. Hii pia ni fursa kwa wale ambao walikuwa wakujui na nini, kutokana na kupata vile ambavyo labda walikuwa wanahitaji na wanaona labda watavikosa.
Ukiangalia sasa hivi napewa hata hiyo nafasi ya kwenda kumdesign nani msanii.
Okay.
Hiyo nafasi sasa hivi naipewa, director anaanza kuniita akaniambia vipi hii idea inawezekana. Hasa kwa creative wangu anaweza akasema, mbona kama vile huyu Van Tolo anaweza kutengeneza hichi kitu. Madirector wangu wananifuata wananiambia, Van Tolo hichi kitu tunaweza tukakipata? Naambia kinapatikana. Kunahitajika nini? Director Tolo nakumbuka sio kunifuata kuniuliza vipi mabawa, tunapataje mabawa, kuna mziki fulani unahitajika.
Na bao.
Nikamwambia mabawa yanapatikana bro, hapa inabidi. Yaani mimi nilivyoona tu amenionyesha idea. Nikamwambia hapa inabidi kutumike kitu fulani, kitu fulani na kitu fulani.
Da.
Na akawa ameelewa. Yeah.
Okay. Mimi niseme asanteni sana maana shughuli ni nyingi sana pia kutokana na kile ambacho tumekizungumza nahisi wanaelewa wale ambao wametufuatilia hadi kufikia time hii hapa. Na kuhusiana na movie ya School Game imefikia hadi episode namba ngapi? Maana sasa hivi ni kama namba 3 ndio imetoka.
Sasa hivi ni kama namba 3 hivi. Waingie waiangalie. Ni movie kali sana.
Kabisa.
Yeah.
Da, kuna maududu mengi.
Eba mimi nilifurahi, nisema kweli hao ambao walikuwa wamejipanga. Maana si kwa mazingira yetu haya mekundu afu kwamba wamejitahidi, wametumia nguvu kidogo.
Kabisa.
Yeah.
Da, vizuri sana.
Asante.
Mtazamaji wa Alobo Vibe, nahisi tumeongea mambo mengi sana na Van Tolo, lakini kutokana na kile ambacho umekisikia kwake kutokana na kudesign na nini, nahisi ni kitu fulani ambacho kinaleta hamasa, na ukiangalia ni vitu ambavyo vinashangaza kwa mazingira yetu, ni kitu ambacho sio cha kawaida. Eti kaka, labda katika mazingira ya kuwa na Van Tolo na nini, unahisi ni vitu gani ambavyo vinakuwa unavipata kama unavipata ambavyo ulikuwa unategemea labda da hivi hapa ni ngumu sana kwa upande wako?
Ya vitu vya kuvipata hapo. Kwanza nashukuru sana kujuana na Blaza Van Tolo kwa kuwa Blaza ananisupport sana kwenye vitu kama na hivi. Yaani Blaza ndio kanifundisha hizi kazi na mpaka hivi nishazoea.
Okay. Kwa nawe pia anakupa zile kodi yani.
Ndio ananigei kabisa.
Okay. Kwenye movie pia umepenya
Kwenye movie pale
kabisa, ilikuwa ni hatari sana maana tumekuona umetisha sana. Okay.
kwani unyama kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo Blaza kanitoa, kwa hiyo namshukuru sana Blaza Van Tolo.
Kabisa. Da, ududu mwingi.
Hayo unyama kabisa.